Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Subiri subiri kwanza.
Eh.
Nataka huko nakoenda huko najua pesa itaisha.
Ndio.
Tawagawia gawia wanawake zangu hela itaisha, finye mtakosa hela. Sasa nataka niwape hela.
Yaani kutokana na posho la kazi ya leo, si ndio? Au utakuwa umecheza sana.
Hii itakuwa jambo zuri hilo.
Safi sana bwana. Anajitambua huyu. Unajua muda mrefu nikasema, bwana anaanza kuwapa mademu tena hela kwa sababu mwanamke kwanza ni mdangaji yule maskini ya Mungu.
Ya.
10,000.
Yaani sijakuelewa.
5,000 wewe, 5,000 wewe.
Hebu shika hii kwanza.
Wewe shika hela hapo.
Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi boss. Mimi nimeacha kazi ya maana. Mimi nikajua huku nakuja kupata shilingi 50,000 per day. Alafu unakuja kunipa 10,000. 10,000 inasaidia nini mimi?
Haujaacha kazi ya maana, una kazi yoyote nakujua mwanangu.
Basi namtingisha.
Sasa umesikia wewe? Tumekubaliana shilingi 50,000, maana yake 25,000 huyu, 25,000 mimi. Sasa wewe siku ile hivyo hivyo umenigia shilingi 3,000 nikakuachia tu nikakukaushia. Leo unarudi tena kunigia 5,000, alafu huyu mpe 5,000. Oya babu, hapa inatoka 50 pleni.
Mimi sichukui hiyo. Mimi sichukui.
Tutakubidua bidua na kibaskeli chako utuone sisi wabaya. Oya, tugee 50,000 pleni. Kwa sababu haiwezekani tufanye kazi sisi na wewe tunahangaika kwenye mjua wewe. Alafu mwisho wa siku unaenda kumpa mdangaji yule, unaenda kumpa mdangaji yule pale shilingi 30,000. Mbele ya macho yangu Mabwende.
Sio macho yako, macho yangu mimi. Mimi mwenyewe leo imeniuma, sikufichi. Sisi utupe 10,000 ule mwanamke umpe 30,000. Doesn't matter how.
Oya, ananipa lawama mimi.
Inatuma naam. Mimi nakujua wewe.
Hawa wanajuaga wapigwe, mimi nampiga mikofi huyu.
Chumvi, come on. Nakujua, calm down. Tutakuwa please weka hasira chini, cha kufanya hapo. Tumsikilize bosi. Wewe bosi unasemaje? Lengo lako.
Nisikizeni vizuri kwa umakini. Nawapa hii 5,000 wewe, 5,000 wewe. 20,000 20 zenu tawalipa mwisho wa mwezi. Ukiwa na 400,000 au 600,000 ina maana mwisho wa mwezi napa, ili muweze kufanya maendeleo. Hivyo muweze kufanya maendeleo. Kila siku nyinyi mtakuwa mnatumia 5,000, 25,000 kwa siku inaisha. Umeelewa? Lakini nikiwawekeni 20,000 20 zenu, mwisho wa mwezi wachukua hela nzuri. Na ndo maendeleo hayo.
Kwa hiyo unatuwekea hela yetu.
Chumvi.
Kwa sababu hii hela kama kila siku nyinyi mtaipoteza.
Tulia, wewe usongee sana nitakutia mkofi huo.
Chumvi.
Tulia. Wao kuonea huruma ndo nakuwa mambo haya kijinga jinga haya. Sisi tunazurura naye alafu hela anaenda kuonga. Kwa nini aonge bana MAMBWENDE? Anaongaje 180,000? Napiga mahesabu pale. Tunapopewa mara karibia buku, kapewa 2,000, 180,000. Tunagawa shilingi 5,000 sisi 5,500.
Katoa wazo zuri huyu. Bosi mpaka huyu. Bosi katoa wazo zuri ni kwamba atatuwekea fedha zetu ndani ya mwezi. Katika mabosi ambao wanataka watu walipo vizuri, huyu, kwa sababu huyu anataka watu wafaidike, watu wajenge, watu wafanye maendeleo. Huyu haiwezekani akakwambia eti ya kupela kwa siku. Huyu ana lengo zuri la kutupa hela kwa mwezi. Me of course I'm gagli.
Kwa hiyo umekubaliana nalo hilo. Basi sawa, msukume huyu tuondoke. 10,000 iko wapi tena? Wewe si unasubiri kwa mwezi 10,000 niachie mimi?
Wewe 5,000 na wewe 5,000.
Bora vonitetea mlemavu mwenzangu bwana.
Wewe una ulemavu gani wewe?
Masikio.
Masikio?
Sikio moja kubwa, sikio moja dogo. Ili huku ila mkono wa kushoto, si mkono wa kulia ili huku.
Unaonekana. Basi hata mimi mwenyewe mlemavu.
Nini?
Sababu kangaa tumbo langu si umeona hili? Sasa tumbo la linafaa kwa na mimi. Mwili mdogo tumbo kubwa.
Kumbe.
Wote walemavu. Kwa hiyo wewe twende.
Sasa wewe upati faida kuliko mimi. Sikio moja hajajifunikaga kwenye kichwa.
Wewe ushajua mimi mwenzako tumbo langu nafunikaga nini?
Wapi?
Kuna sehemu zinafunikwa na tumbo langu. Twende huko.
Wewe nawe.
Unanichezea mimi?
Huyu baba ukatia loki.
KMUGISHA, katika siku ngumu nilizokutana nazo, jana nimekutana na siku ngumu sana. Ukweli katika majibu niliyopata kwa yule kijana yamenisikitisha sana. Sikuamini kwanza. Kijana amekataa kata kata kuleta msamaha juu yako wewe.
Sasa mzee Mwiru, yani mimi nimechukulia kwamba wewe ndo mzee mwenye busara na hekima kwamba uende kuzungumza naye. Hivi kweli umeshindwa kutumia maneno ya hekima kumlegeza yule bwana mpaka anisamee?
KMUGISHA, ukisikia mimi nimekwambia jambo nimeshindwa, nimeshindwa kweli. Nimejaribu kuongea naye kadiri kutuma hekima zangu, lakini kijana yule bado amekataa kata kata kukusamehe. Yaani sikujua kwanza, ndugu yangu, watu hao walemavu ukiwakosea wanakuwa wakorofi kweli kweli. Amekuwa mkali kweli kweli, hataki kunielewa. Japokuwa ni swala zuri kusameheana, nikamuomba kadiri ya busara zangu, amenigomea kata kata. Kijana asema anachokihitaji kwako wewe ni kulipiza kisasi tu, hahitaji jambo lingine aina yoyote. Kama unavyojua sisi madalali tuna maneno mengi, lakini pale nimekwama ndugu yangu.
Kabisa nimekwama. Mimi naomba tu nikuache mimi nikaendelea na shughuli zangu za udalali wa vyumba. Nipate riziki ya leo. Sawa ndugu yangu? We hilo bana nimekuachia. Kabisa.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we. Ugaigai.
Vipi baba? Kazima.
Kwa
Amezi. Hajashtuka kabisa. Hajashtuka nakwambia. Kanywa vinibu vile pale vile vinibu vile.
Ndio.
Vile vikopo vile. Kanywa saba nakwambia muda ule pale. Sasa hapa ndipo tunaonesha ujambazi na roho mbaya. Ukitaka kumuua nyani nimekwambia usimfanyaje?
Usimwangalie usoni.
Ulemavu yeye kwake. Sisi tunachokiangalia maisha yetu yanakwendaje. Sawa bwana.
Acha force.
Beba, beba, beba.
Wewe mwanangu naye. Chapu chapu, funga mlango, funga mlango baba. Namna hiyo. Go, let's go. Oh,
Mbona maisha yanakuwa magumu kwa upande wangu? Wazo la mwenyekiti sio baya la kwenda polisi. Lakini je, wakina Chumvi wakifungwa inakuweje? Maamuzi yangu hapa ya mwisho ni mimi niondoke tu hapa nyumbani. Hamna jinsi.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we. Ugaigai.
Ankali vipi? Mbona simu za ghafla nini afu nakuja hapa na kuona umekaa umejilimbwa sana kama una matatizo hivi. Shida nini ankali?
Jomba, nimevurugwa. Nimevurugwa mjomba wako, nimevurugwa kweli kweli. Ninavyokuambia nimevurugwa, nimevurugwa.
Shida nini anko, niambie kwanza tatizo ni nini? Maana unajua simu zako umenipigia ile ghafla ghafla, moto juu moto nini? Alafu unakuja hapa uniambie. Wewe nielekeze shida ni nini?
Mjomba, naamka tu asubuhi nakuta mguu wangu umeibiwa. Naamka tu kitandani nashusha mguu naona mguu wangu umeibiwa mjomba.
Anko, mguu upi? Wakati wetu kitambo sisi tunajua mguu wako ushakatwa anko.
Mjomba, simaanishi mguu, namaanisha kile kibaskeli changu kilichokipata msaada kile kwa diwani. Kile ambacho kinanipa msaada kupata 200 300 mjini mjomba. Naamka asubuhi kimeibiwa mjomba.
Anko, basikeli yako ile
Hey.
wamechukua? Anko, unamfahamu alichukua basikeli? Anko, ujue nini? Watoto washachoma sigara sheli. Afu ngoma anayetaka kupiga ni kichaa, ndo mimi kichaa mwenyewe. Anko, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi najua watoto hawafahamu. Yaani kufanyia ubaya au hakufahamu. Kwa sababu mtaa mzima wanaelewa mjomba wangu. Wanajua, kila mtu anajua kwamba wewe mjomba Chado Kapuki. Sijui unaelewa. Ila aliyekufanyia ubaya anaonekana hakujui wewe nani. Mimi nitakusaidia kwenye hili, lakini mjomba, mimi najua wewe ulikuwa umelewa na ndio maana watu wamekufanyia mazegele haya. Mimi nakusaidia, lakini mjomba, acha pombe.
Mjomba, mimi mama yako je, unanikaripia mimi mama yako mjomba?
Tukubaliane, mimi nakusaidia lakini acha pombe.
Mjomba, naomba nisaidie. Mimi pombe naacha kabisa. Naacha kabisa mjomba, naomba nisaidie. Mimi leo nashindwa kunyanyuka hapa kwenda mjini kutafuta riziki kwa sababu ya kile. Kile kikwepo mimi ndo napata kutoka mjomba, na unajua.
Ngoja mimi niingie door to door.
Au mjomba, kama inawezekana twende wote mjomba, maana mimi nishavurugwa hapa na sielewi.
Sasa tunaenda vipi mjomba kati hapo ulipo huna hata magongo? Weka vipi tula mjomba, mimi nakuletea dakika 2.
Haya mjomba, naomba unisaidie.
Ukinisaidia mimi umemsaidia mama yako. Mimi mama yako kasoro tu maziwa sina mjomba. Naazilika hivi mimi we.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo lo lo.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kabla tujakwenda mbali, tujue tunachokihangaikia tumetembea wewe tumeombaomba kule.
Ndio.
Sawa. Umepata shilingi ngapi tujue. Kama umepata hela ya kutosha, tufunge kazi turudi nyumbani.
Hapa ninavyozungumza naye kuna 35.
Nyo 35.
Ndio.
Mambwende wewe 35 wapi na wapi? Wewe tumeombaomba kote kutoka kule mpaka kwenye mabasi kule kote 35 tu.
Wewe subiri tupige hesabu. Unakumbuka pale gereji tumepewa shilingi ngapi?
7500.
7500. Ah, pale nani pale, kwenye nani pale kwenye kwa omba omba wenzetu pale.
Tumepata jelo tu pale kwa sababu walikuwa wengi omba omba.
Haya sawa. Twende pale sheri.
Sheli tumepata shilingi 10,000.
Twende pale nani pale kwenye maduka ya nani ya nguo.
Wapi? Pale tumepata 7,000.
Jumlisha hapo.
25,000.
Haya twende na pale tupo kutoa kulima mboga mboga.
Pale sasa togea bukubuku wale walikuwa watano ikawa shilingi 30,000. Sawa 5,000 katogea babu yule mwenye marefu marefu marefu.
Haya.
Basi sasa 35. Sasa mimi bwana wazo langu ni moja.
Ndio.
Kama 35 maana yake kugawana inakuwa ni ngumu hiyo.
Ngumu. Sasa wewe kuna hela inashindwa kugawanyika hapo. Hela inagawanyika hata mtu akiondoka na 50 50. Sikia, wewe baki na 15, mimi baki na 20.
Kwa sababu gani?
Mimi natumia nguvu nyingi za kuigiza kama mlemavu.
Wewe mwenda wazimu kweli wewe. Wewe una akili. Mimi nafanya kazi kubwa ya kukusukuma wewe kwenye mibonde, kwenye michanga. Nakupa kwa magari namna ya mimi nikilingiza kwenye gari, nimeingiza kwenye kosa sasa ile kokoteni. Puh, pa, umekufa.
Aya, nimekufa na hela, unapataje wewe?
Na mimi mfuko wako siujui, sina kwenda kusachi.
Wewe mtu apate ajali ukamkague mtu.
Wewe sikia bwana.
Unafungwa.
Sikia bwana. Mimi nilikuwa na wazo langu tutafute baa ya mwisho hapa juu hapa. Tuingie pale tukaforce tukapata 5,000 ikawa shilingi 40,000. Wewe ukala 20, mimi nikala 20. Wewe tunafanya kazi sawa sisi bwana.
Aha. Sawa. Haina shida.
Basi hivi ndio maana kukubali.
Okay, subiri nijiseti kwanza.
Jiseti.
Sasa.
20
Msaada. Msaada. Twende baba. Twende baba.
20. Sawa.
Hapa niko sawa.
Domo litanue hilo Mambwende, domo litanue hilo.
Msaada. Msaada. Msaada.
Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Oya oya Nifa. Tulia. Wewe si ndio ulikuwa unafanya kazi na mjomba? Wewe si ndio ulikuwa unafanya kazi na mjomba?
Subiri kwanza basi msela. Ndio msela mimi.
Wewe leo umekanyaga mboga. Tulia. Oya.
Subiri basi kwanza msela tunaongea.
Wewe umekanyaga mboga sio wangu.
Najua msela, subiri basi kwanza tuongee.
Njoo juu tuongee. Njoo juu tuongee.
Subiri basi kwanza msela. Tunaongea.
Nisikilize.
Ndio msela.
Nisikilize mimi. Wewe ulikuwa unafanya kazi na mjomba. Wewe si ndio ulikuwa unamsikiliza mjomba?
Kweli mgosi, ngoja basi tuongee vizuri.
Nisikilize.
Mtoto wa kiume mgosi.
Nisikilize. Alafu baada ya wewe kuacha kazi mwanangu, kibaskeli cha mjomba kimepotea. Sasa mimi nataka oya.
Nakutoa udude msela.
Naomba uniambie kibaskeli cha mjomba kiko wapi?
Kibaskeli cha mjomba wako, mimi kusema cha kweli mgosi, mimi sijui chochote, utakuwa unanionea haki. Vile utakuwa unanionea vile msela.
Oya, kibaskeli cha mjomba kiko wapi?
Nakwambia msela, nakwambia msela. Mimi kusema cha kweli, mimi mjomba wako, mbona tulishamalizana Kimasai mgosi? Mimi ndio sijui haki ya Mungu.
Aujue. Nisikilize basi. Nyie wa mnadharau kazi inayowapa kula mnaiacha.
Ndio msela.
Alafu mnasahau kwamba mkiacha kazi hakuna anayeletea chakula. Baada ya kuumwa na njaa mzee ndio unaamua kuiba kibaskeli cha mjomba, si ndio?
Mimi sijui kweli msela vile haki ya Mungu unanionea msela.
Sasa nisikilize.
Tuongee basi kibiu.
Nisikilize. Nisikilize. Mimi nafuatilia. Nikijua kama basikeli ya mjomba umechukua wewe. Oa. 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 Toka. Toka.
Yaani tatizo wewe ni sawa sawa na ule mandonga tu, ngumi zako za kushikana shikana, yani ungekuja hivi hivi nikakuonyesha kama mimi kweli ni msela wa Lushoto au ni msela wa Masewa.
Mwajuma. Simama. Simama sasa. Boya wewe. Sasa wewe ndio utakuwa mjumbe kwa wenzio. Waambie na watafuta mmoja mmoja, utawaambia kina Hanifa wenzio na kina Mwajuma mwenzio. Yaani nitawatafuta mpaka kibaskeli mtakitoa. Wapumbavu nyie. Mtanijua nyie.
Brother. Tunaomba utusaidie bwana, sisi ni wamaskini, huyu mwenzangu ni mlemavu. Kwa hiyo tunaomba utusaidie chochote ulichokuwa nacho, Mungu atakubariki, utaipata pepo wewe, pepo nzuri tu utaipata. Tusaidie ndugu yetu.
Na matatizo gani?
Yaani kama hivi unavyomuona mwenyewe hivi yani.
Eti kama kiasi gani hivi nawatosha?
10,000 tu, 10,000 tu bado itatutosha. 10,000 tu sisi.
Baby vipi? Acha tuwasaidie.
Wewe huo ulemavu umeupata lini?
Roho mbaya tu, sura nyeusi.
Ugaigai. Yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fulo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya. Uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shida.